Mkuu wa wilaya ya Pangani Mussa Kilakala ameiagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wilayani hapa kufuatilia kuzimwa kwa baadhi ya Pos za halmashauri ambazo zinasababisha ukosefu wa fedha za kodi zinazokusanywa. Akizungumza katika kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Pangani, mkuu huyo wa wilaya amesema.
Na mtu wetu wa Takukuru tusaidie, hawa wanaofanya hivyo hatua kali za kisheria zichukuliwe. Tunahitaji mapato katika Pangani yetu, hatuhitaji watu watuchezee. Fedha kweli tunazo kidogo, lakini tusidokoe ili tufanye miradi ya maendeleo. Tuache nongwa, twendeni tukafanye kazi, tukamheshimishe Dr. Samia. Yeye analeta fedha nyingi katika wilaya yetu ya Pangani. Wajibu wetu kuzisimamia kikamilifu, kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo kupitia miradi ya maendeleo inayoletwa.
Kwa upande wake, mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Pangani akielezea kuhusiana na swala la Pos hizo kuto kufanya kazi, akaeleza sababu hizi.
Tumelipokea swala hilo la Pos kuzimwa. Tumewaita watumiaji wote wa Pos ambao wanakusanya katika maeneo mbalimbali na kuweza kuchunguza ni kiasi gani hizo Pos, Pos ngapi zimezimwa na kwa muda gani, na kuweza kujua kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kijapelekwa benki katika kipindi chote ambacho Pos zilikuwa zimezimwa. Baada ya kujua sababu, tutaweza kukua na majibu sahihi, kwa sababu muda mwingine wanakuwa hawana salio ama maeneo ambayo wanakusanya mtandao unakuwa haupo, muda mwingine na Pos zinakuwa ni mbovu. Kwa baada ya kufanya uchunguzi huo kujua sababu ni kitu gani, tutakuwa na majibu.
Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru wilaya ya Pangani Zozina Shayo amekiri kuwepo kwa taarifa hizo na wamekuwa wakizifanyia kazi, na tayari baadhi ya watumishi wamefikishwa mahakamani kutokana na Pos walizokuwa nazo kutofanya kazi.
Na baadhi ya watu tulishawapeleka mahakamani kwa ishu ya Pos. Fedha wanakusanya hawaziwasilishi kwa wakati, na baadhi tunawaambia wazirudishe, baadhi wamerudisha. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu, ambalo hatuwezi kusema litaisha lini, kwa sababu makusanyo yanaendelea kukusanywa. Hatuwezi kusema lini litaisha, kwa sababu kila siku watu wanabadilisha mbinu, uhalifu pia unaongezeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumekuwa tukiyafanyia kazi, lakini kwa maelekezo haya pia tutaongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika au walifanya kwa makusudi, basi hatua zinachukuliwa.
Katibu wa CCM mkoa wa Tanga akaeleza baadhi ya maeneo alipita na kukutana na changamoto za kifedha zinazosababishwa na baadhi ya watumishi kama anavyofafanua.
Yapo maeneo tumeweza kusukumana, kukosoana na kuelekezana, ionekane ni sehemu ya kuendelea kukijenga na kukiimarisha chama chetu. Pale tulivyoona panalegalega, basi sura ya wana CCM ilikuwa kali zaidi, ilitoa maelekezo, lakini ni katika madhumuni ya kuendelea kujenga chama chetu. Sina shaka ndugu mwenyekiti, na mahusiano ya chama na serikali. Sehemu yenye mahusiano mazuri wala hapahitaji kuuliza.
Ziko changamoto ndogo ndogo, lakini changamoto tulizokuwa nazo tunazimudu sisi wenyewe, na kama itatokea basi tutawaletea ili lengo letu liweze kutimia.
Kutoka hapa wilayani Pangani mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.